Kama unataka kushiriki tendo na unamwaga kabla ya kushiriki au ukianza tu zile dakika 2 za awali umemwaga na uwezi tena kuweza kuendelea, sikiliza hapa. Hali kama hii inafahamika kama premature ejaculation. Ina maana hali yako ya mfumo wako wa fahamu au ubongo wako kushindwa kuzuia kumwaga mara tu unapokuwa umeanza tendo la ndoa, na hali hiyo inakuwa inasababishwa aidha kuathirika kwa mishipa ile ya fahamu inayotoka katika kichwa cha ume kwenda kwenye ubongo wako, au ile mishipa midogo midogo kwenye ume inakuwa imelegea. Aidha unakuwa una hofu kubwa sana unapokuwa unaanza tendo, uoga mwingi kupita kiasi, hofu ya kushindwa kufanya tendo vyema itakupelekea pia kuweza kupata changamoto hiyo. Nataka nikuelekeze vitu ambavyo unaweza ukavifanya na vikiweza kusaidia kuondokana hiyo hali ya kumwaga mapema, yaani premature ejaculation. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa mfanyaji wa mazoezi, hasa mazoezi ya Kegel. Haya yatakusaidia kukupa uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili tendo lako na kuweza kuzuia hizi hisia za kuwahi kumwaga haraka unapokuwa umeanza tendo lako la ndoa. Mbili, hakikisha unapoenda kwenye tendo la ndoa uko comfortable kiakili na kimwili. Hii itakusaidia pia kuweza kucontrol tendo lako la ndoa na kuondokana hiyo hali ya kuwahi kumwaga. Na jambo la tatu, hakikisha unakula lishe ambayo ni sahihi. Kula matunda hasa parachichi, tikiti maji, ndizi mbivu, tafuna karanga mbichi, kula korosho, tende. Ukifanya hivi itakusaidia kuweza kuondokana na changamoto hii ya premature ejaculation. Lakini endapo kama utafanya hayo yote na bado changamoto ikawa iko vile vile, chukua namba yangu tuweze kutibu mifumo yako ya ndani ili kuweza kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja.